Rodgence, na leo tutazungumzia website ya kuuza digital products. Digital products ni nini? Ni zile bidhaa ambazo mtu anaweza akalipia afa akadownload online. Mfano digital products ambazo tunazo au baadhi ya websites ambazo tunazo, unaweza ukacheki kama hii ni ya Tanzania, inaitwa filmtz.com ambayo inauza series. Watu wengi wanapenda series. Kwa mfano mtu akija hapa akachagua series aliyoipenda, aliyoimind, kwa mfano tuseme kama hii hapa hii series, akiclick kwenye Squid Game, atakuja hapa kwa mfano click download, click download hapa, then atakutana na sehemu ya login. Let's say hapa tu click login with Google. Yeah, ata sign up, then akishamaliza ku sign up, okay, ngoja tu sign up, ngoja tu sign up chapo hapa tuweke password. Okay, this password isn't real, it's not real. Okay, kwa hiyo akija kwa mfano hapa akaweka password, ata login kwenye simu. Unfortunately inahitaji nifanye verification, but that is not a big issue. I have my phone nearby me. Then ina maana mtu akija hapa akafanya verification, utacheki hapa. Hii ni Google Authentication, sometimes inakuwa poa kwa ajili ya kutunza account yako in case mtu akija kufanya kucheki account yako, labda anataka kucheki Google account yako na hauna nani, hauna taarifa. Ina maana ukipota hii hapa, hii authentication inakuwa inakusaidia kuonyesha kwamba kuna mtu amegusa Google account yako. Kwa hiyo utakuja kwenye simu yako, una click it's me, then unabonyeza namba ambayo inatokea kwenye simu yako. Kwa mfano hapo ni 44. Nikibonyeza kwenye simu naona hapa imeendelea na ime sign in. Okay? Yeah, hold on. Na juzi nilionyesha video jinsi ya kutengeneza hii system ya kulogin with Facebook, login with Google. Okay? Nimesha login hapa. Then nitakuja hapa, ukicheki hapa tumeweka njia malipo ambayo ndo inaonekana hapa. Kwa hiyo mtu anaweza kafika hapa akachagua njia ya kulipia. Kwa mfano anaweza akachagua akalipa kwa M-Pesa, then baadaye ndo ataweza kupata bidhaa aliyonunua. Lakini kwa sasa hivi hii product ni free, ni zero. Sorry, product is there two. We should remain with one. Yeah, nataka nikuonyeshe tu hii hapa ya zero ambayo ndo haina shida ya kulipia. Ina maana nita update product hapa, update cart, okay. Then tutaenda na hii hapa. Ina maana ukiseti zero, mtu akija hapa, akija ku check out, haimletei hata huduma ya malipo, ata click place order. Na akisha click place order, lengo la kutengeneza account kama ulivyokuwa unaona na sign in ni ili mtu aje ingia hapa sehemu ya download. Kwa hiyo ina maana ukiwa umeimport data zako kwenye website yako, mtu akishalipia atakuja azikute hapa. Kwa mfano unaona hapa sehemu ya download. Nikiclick download tu itaanza kudownload hapo hapo kwenye kompyuta yangu. Umeona? Umeona hapa imeanza kudownload. The Squid Game imeanza kudownload. Kwa hiyo ina maana unakuwa umeziset kiasi kwamba mtu akifika hapa ana click download, then hiyo product aliyonunua inaanza kudownload. Kwa mfano hizi ni series na hii ni movie, ni website ambayo ni live, ni ya mteja wangu, inafanya kazi hapa Bongo. So kama unahitaji series unaweza kutembelea hii. Lakini pia njia nyingine au nani nyingine, kwa mfano kuna hii website wanauza movies. Umeona? Unaweza ukaja ukacheki wanauza movies na wenyewe wanatumia mfumo huo huo. Umeona ni dola ngapi? Dola 7. Na ukija hapo card to cart, mwisho wa siku utajikuta unapata option ya kudownload. Lakini pia watu wengi wamekuwa wakitamani kutengeneza hizi hapa zinaitwa online library ambapo wanauza vitabu. So kwa mfano nikija kwenye hiki kitabu nikakipenda, let's say na click buy now. Then nikija kwenye buy now nitacheck kwa mfano the best selling book, say let's say nimekipenda hiki hapa. Mwisho wa siku nitalipia, hata nikinunua from Amazon nitalipia, lakini mwisho wa siku nitapata soft copy kama nimelipia kwa ajili ya soft copy. Lakini pia kwa wanamuziki au kwa producers na content creator, video creators, labda mnaweza mkawa na effects za After Effects, Premiere Pro, Photoshop, unapenda kuziuza, unaweza kutengeneza website yako ambayo utakuwa unauza bidhaa zako hizo online. Kwa mfano tukicheki hii ni ya kuuza vifaa vya muziki, lakini wanauza hata beat. Na maana mimi nikija nikalipia beat, mwisho wa siku nitajikuta ninapata option ya ku download. Sasa nataka nikuonyeshe hapa tuna site vipi, kwa sababu previously nilikuwa nishatengeneza website ya jinsi ya kunani. So let me jump into this website on Google, on YouTube. Nilitengeneza website nani, not website, nilitengeneza tutorial ya website ya jinsi ya kuuza vitu mtandaoni. Lakini hiyo website sasa ukishacheki hiyo tutorial, hata ukacheki ya dropshipping au ukacheki ya hii ya jinsi ya kuuza bidhaa online, ipo hapa, ipo hii tutorial. Yeah, okay. Hii hapa, hii hapa, hii hapa, hii hapa.
Kwamba jinsi ya kuuza bidhaa online nimeelezea fresh, ni masaa 2. Umeona, unaweza ukaicheck ukaitembelea. Baada ya kucheck hii sasa nataka nikuonyeshe ni njia gani tu au tuna import vipi hizo digital products ili mtu akija akalipia hapo hapo apate menu ya kudownload kama tulivyoona hapa kwenye hii demonstration. Okay, so now let we jump into the dashboard. Natumia WordPress guys, nadhani most of you mtakuwa mkitumia WordPress. It's a open source na easy to use, kwa hiyo mtu yote anaweza akajifunza kutumia WordPress. Okay, kwa mfano hii website ndio niliyokuonyesha, ni inaitwa filmteaser.com, wanauza series. Sasa nataka nikuonyeshe ni jinsi gani labda unaweza ukatengeneza website kama hii, then ukaimport series zako na ukawa mtu akilipia ana download. Okay, for example kule tuli sign up kama unakumbuka kwenye ile nani niliyoonyesha hapa, kwa hapa hivi, kwenye hapa hivi tuli sign up na tukaorder, na tukija sehemu ya download, ina maana tukija sehemu ya download tunakuta kwamba tulilipia product moja ambayo ukiclick download tutaikuta hii hapa ya episode 1, episode 2, episode 3. Na tulichofanya hapo, ukiweka zero amount ina maana mtu anaweza ka download bila kufanya malipo, lakini ukiweka pesa inapashwa alipe ndo anapata malipo. Kwa hiyo kwa mfano ukicheki hapa, nikija kwenye dashboard ya WordPress nitaona kwamba kuna mtu aliweka order na amenunua hiyo. Kwa hiyo nikija hapa nika click kwenye dashboard, inabidi nione kwamba kuna mtu ameweka order na amelipia, ame download nani Squid Game. So nikija hapa kwenye orders nadhani unaona ipo moja. Kwa ni click order, nitakuja hapa itanionyesha kwamba kuna mtu anaitwa Rodgence ameweka order ni ya Squid Game, na zile data ambazo nimetumia ku sign up umeona za Google zinakuja hapo. Kwa hiyo email yangu hii hapa ya Google, lakini na namba yangu ya simu inakuwa hapa. So in case ukitaka kumpigia huyo mteja utampigia. Okay? Sasa nataka nikuonyesha hii process yote inafanyaje kazi mpaka mtu anakuja kwenye website yako anaona bidhaa. Mind you, hii system haifanyi kazi kwa hizi nani tu hizi series, no. Unaweza ukawa unauza vitabu, soft copy, unaweza ukawa unauza beats, unaweza ukawa unauza sound effects, unaweza ukawa unauza digital products kama za Adobe, kama za After Effects, kama za Figma, kama za Adobe XD, yani products zozote ambazo zina download, ambazo mtu anaweza ka download, ndo njia sahihi na njia rahisi ya kuseti hivi. Okay? Sasa ninachotaka nikuonyeshe ni kwamba ni jinsi gani tutaseti hivi ili mtu akija akaclick buy now, add to cart na mwisho wa siku aweze kudownload. Kwa mfano unaweza kuona hizi ni series. Mtu akiclick download, let's say click download, inampeleka direct sehemu ya kudownload, okay? Umeona inamleta hapa. Kwa hiyo ina maana kama hajalipa atalipa hapa. Umeona? Itabidi alipe. Lakini kucheki hapa tumeweka njia ya malipo ambayo mtu anakuja anatuma hela kwenye hii namba, na tukishapokea hela yake tuna confirm order yake, ndio napata ile menu ya kudownload, okay? Sasa tunachofanya ni hivi hapa. Tunarudi kwenye dashboard ya WordPress. Natumia Flatsome theme, it's a current theme, na nitaweka kwenye description kama unataka kujifunza kupitia kwenye ile tutorial ambazo nimeonyesha previously, unaweza ukazicheck then ukajifunza from there. Lakini pia kama unafahamu au una experience na WordPress, hiyo ni free open to use theme ambayo nimeshailipia, iko registered na license, so unaweza ukaitumia kwenye mishe zako, okay? Kwa hiyo cha kufanya inakuwa hivi, ukilogin kwenye dashboard ukaja sehemu ya add products, okay? Ukaja add products, let's say add new products, okay? Add new product, tunakuja kuset na kuimport a new product, okay? Kwa mfano mimi hapa nita import movie, na movie nitakayo kuja kuimport inaitwa, I'm sorry, ngoja ni check hapa tuta import ipi ya, ili tuwe na uhakika kabisa, ili baadaye tukija kutest iwe na uwezo, iwe inafanya kazi. So nita click new tab, then nitakuja kwenye library nione movies ambazo nimeshazi upload kwenye media gallery ya WordPress, then hiyo hiyo ndio tutatumia kufanyia demonstration hapa ili uweze kuona tuna seti vipi na tofauti iko vipi kati ya digital product na physical products. Physical products ni zile bidhaa ambazo ni kama simu ambazo mtu anaweza kudownload na mtu akiweka order mpaka umpelekee alipo. Okay? Lakini kwa digital products haina shipping, haina nini, ina maana mtu akishalipia hapo hapo anapata menu ya kudownload na ana download kitu alicholipia. Okay, for now tutakuwa tukiweka hii series ya Beautiful Strangers hii hapa Hii series ndo tutakuja tuiset na tuiweke kwenye website na tuiruhusu mtu akija akilipia ndo ai download. Ndo nachotaka tufanye sasa hivi. Okay? Kwa hiyo tukija tena hapa kwenye hii dashboard ya WordPress, hapa tutaandika Beautiful Strangers ambayo ndo tutatumia kama demonstration. Okay? Tutatumia hii Beautiful Strangers. No, this is Strangers. Okay. Mimi nakuwa napenda niandike ni aina ni beautiful, beautiful, yeah, it's like this. Okay, Beautiful Strangers, naandika hii ni from wapi? Hii ni tunaandika hii ni Philippines. Naandika Philippines series. Okay, so mtu au naweza nikaacha kwa sababu kuna category, kwa mtu anaweza kucheck kwenye category. Kwa hiyo hapa ninaandika episode 1, episode 1, episode 1 mpaka 3, free download. Okay. Kwa hiyo tunakuwa tuna set kwamba free download ili mtu aweze kudownload bila kulipia, alafu acheki au akiipenda ndo aweze kulipia. Lakini pia tukisha set hivi huwa tunaweka iko kwa Kiswahili ili mtu afahamu kabisa imetafsiriwa. Kwa hiyo tunaandika hivi Kiswahili, Kiswahili, okay? Then baada ya hapa tukishaandika hivi tunakuja sasa section inayofuatia. Hapa ni sehemu ya description. Let's say nikitaka kuongeza maelekezo au maneno au description yoyote au kile kitu ambacho nacho ninaweza nikaandika hapa. Lakini pia tukiendelea kushuka unaona sehemu ya publish hapa. Ina maana nikishamaliza kuset kila kitu changu na click sehemu ya publish na inaenda. Okay? Lakini hii hapa achana nayo, ni kwa sababu ya search engine optimization nimeiweka, lakini kama utakuwa umetengeneza hujaruhusu website yako iwe na search engine optimization, ina maana hii option inakuwa haipo. Mind you, nitakuja nitengeneze video kuhusiana na optimization na jinsi gani unaweza ukarank post zako kwenye Google na zikapatikana. Ukija hapa kwenye product image, product image ni ile picha ambayo itakuwa ina display endapo mtu atacheki bidhaa zako. So imagine for example unavyoona kwa mfano hii image hii hapa, hizi hapa ndo product image. Kwa na mimi product image ya Beautiful Strangers nitakuja hapa ni click hapa. Kwa hapa haipo. Kwa hiyo nita click kwenye upload ambapo ipo kwenye hard disk yangu, kwenye kompyuta yangu. Then nitatafuta specific folder ambayo ina hiyo Beautiful Strangers, then nita upload. I'm going to upload all of this kwa sababu hizi ni post ambazo tutazitumia oftenly. Yeah. So of this tutazitumia baadaye, so nitazi upload zote kwa wakati mmoja, zitakaa hapa, na in case tukitaka kuzitumia tutakuwa tukizikuta hapa directory. Okay, so baada ya kuzifanyia upload, then tutakuja tutaendelea na next step. Do you see isha upload? Let's say sisi tutatumia Beautiful Strangers hii hapa. Let's say iwe featured post ya kwanza, lakini zipo nyingi. Ngoja, let's wait. Oh, let we use this one. Ngoja tutumie hii hapa. Kwa hiyo nikiseti hivi, hii ndio itakuwa product image. Umeona kama unavyocheck hapa. Lakini pia hapa kuna product gallery. Product gallery ni hizi picha ambazo zinakuwa zinaonekana nyingine tofauti. Kwa mfano ngoja ni click one of the, yeah, umeona one of the product. Ukija huko umeona hizi picha hizi, jinsi ya kuziweka hizi ndo tunaziita product gallery kwenye WordPress. Kwa hiyo nitakuja ni set product gallery, nitakuja niweke hii hapa, then tutaweka kama tatu. Fine, nimeshachagua moja, mbili. Okay, nimechagua mbili. Ngoja tuweke hizi hapa mbili. No, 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 no. Hii sio. No, na hii sio. I'm really sorry about that. Na tutakuja tuchague hii. Wow, tushachagua Beautiful Strangers image mbili. Kwa hiyo ukiziweka unaona zinakuja hapa. Umeona? Zikishafika hapa, so hapo utakuja uchague category. Kwa sababu hii ni ya demo, watu tunataka wa download kwanza, waiangalie vipande vitatu, wakiipenda ndo walipie. Tutaclick kwenye product free demo ya demonstration, lakini pia tunaweza tukaclick inatokea nani ipi ya sehemu ya Philippines, mtu akitembelea folder ya Philippines aweze kuikuta. Lakini kwa sasa hivi sikuweka Philippines, so naenda kuiweka category sasa hivi. Okay, this is Philippines.
Okay, tushaiweka. Okay, Philippines, then nita click add new category. Kwa hiyo itakuwa ni Philippines na free download. Hii nani yetu ndio itakuwa inapatikana. Okay. Okay. So itakuwa inapatikana Philippines pamoja na free category. Sasa tukija hapa hivi, hapa ndo pa muhimu. Kwa mfano kuna visual, kuna downloadable. Visual product hii tunaiset in case tukiwa tuna post bidhaa kama simu, computer, fridge, nini, hapa tuna click hapa. Lakini tukija hapa kwa kuwa tunataka hii product mtu anaweza kuidownload, tuna click sehemu ya downloadable. Kwa tukiklik sehemu ya downloadable inatuongezea hiki kitu ambacho kinatuletea kwamba downloadable files, add new files, kuna download limit, kuna download expiry. Okay? Let's say unauza kitu au unauza beat. Ukiwa unauza beat, unataka mtu akinunua beat hiyo moja iishe na inakuwa ya kwake kwa sababu ya copyright na whatever. Kwa hiyo unakuja hivi unafanya hivi. Hapa kwenye regular price ni bei ambayo utauza, lakini sale price ni ile bei ya mauzo kabisa. Hii regular price inakuwa ni kama ile ya discount. Let's say hii hapa sisi hapa tuna set 0. Umeona? Tuna set 0 kwa sababu tunataka hii mtu akija pale akifika kwenye checkout isimletee sehemu ya malipo, a download na aweze kuwatch for free kwanza, then akipenda ndo aweze kufanyaje, aweze kulipia. Lakini ingekuwa sio hivi, tungeset kwa mfano regular price, let's say tunaweka 2000. Sales price let's say tunaweka 1500. Okay? Sasa hii ndio unayoiona huku hapa. Hii hapa, hii hapa. Umeona hii? Hii hapa ndo regular price, afu hii ndo sales price. Unapoziona zimepangiliwa hapa, tunazisetia upande huu. Lakini for now hii product itakuwa ni free, kwa hiyo unaiwekea shilingi 0 na system ina detect automatic kwamba hii hapa nani haina shida, ni ya free. Kwa hiyo itaruka sehemu ya malipo na mtu ata download for free. Ukicheki hapa kwenye download limit una set kwamba unataka huyu mtu akishalipia a download hii product aliyonunua mara ngapi. Let's say nikiseti mara 10, 10 times, na maana huyu mtu siku akidownload mara 10 tu inaisha, hawezi download tena. Lakini sasa hivi mimi kwa kuwa ni hizi series naweka unlimited. Lakini pia kucheki downloadable expiry, naweza nikaseti kwamba i expire baada ya kudownload mara 5. Akidownload mara 5 hii system i expire na asione sehemu ya kudownload tena mpaka anunue tena. So inakuwa ni policies na inategemea unauza nini, kama beat au kama ni sound effect, kama ni video clips, ndio unaweza kaseti hivi ili watu wasije wakanunua zaidi ya moja na baadaye ikaleta copyright problems, okay? Lakini sasa tukija hii feature ambayo ni ya muhimu sana ambayo imeandikwa downloadable files, tutaklik kwenye add new file. Hapa tunakuja kuattach ile file ambayo tunataka mteja wetu akija akifikia hapa aweze kuidownload. Kwa mfano hapa nitaandika episode 1, nitaandika episode 1. Huwa napenda kuandika episode 1, episode 2. Hapa tuandike, let's say tutabadilisha iwe 2, episode 2, afu episode 3, episode 3. Kumbuka hapa tumeseti kwamba mtu adownload vipande vitatu tu. Kwa hiyo nitakuja hapa kwenye gallery, hiyo product ambayo unataka mtu ai-download unakuja unaisetia hapa. Kama ipo hapa kwenye gallery unaiupload hapa. Kama ni movie, kama ni series, kama nini, unaweza ukaiupload hapa. Sometimes kuna baadhi ya product unaziupload zinakuambia kwamba haziwezi kuingia kwenye mfumo wa WordPress. Kwa hiyo unachofanya unazifanyia compress, unaziweka kwenye zip file, alafu unakuja kuziweka hapa, na baadaye utaweka maelezo kumwambia mteja wako kwamba I say hii zip file, hii ni zip file, inapaswa uiunlock then ndo udownload. Lakini pia ukiweka zip file, kuna sometimes unakuta kwamba wewe una kitu cha GB 5 au GB 10 ndio unataka kuupload au GB 2, lakini mfumo wako unakuandikia kwamba maximum upload ni MB 250 au MB 500. Kwa unakuta mfumo wa kuupload unakuwa au na system na file ambayo unataka kuiupload. Kwa njia rahisi zaidi unaweza kubadilisha hii system kwenye hosting plan. Ukiingia sehemu ya hosting, ukaingia sehemu ya PHP version, kuna sehemu ya ku increase download limit. Kwa unaweza ka increase kule. Lakini pia ukiona kama hiyo inakuchanganya, unaweza kaja kwenye plugins. Kuna plugin moja unaweza ka install. Mimi nimesha install, nataka nikuonyeshe jinsi ilivyo. Umeona hii inaitwa Big File Uploads. Hii Big File Uploads. Nikiclick settings hapa, Nikabadilisha kwa mfano hapa mimi sasa hivi nimeseti kwamba maximum file ambayo naweza nika-upload ni GB 5. So naweza nikasema let's say ngoja tuongeze ziwe GB 6 au GB 6. Okay, kule mwanzoni ilikuwa GB 5. Sija save kwanza, so tukija hapa tukajaribu kucheck tutakuta bado ipo GB 5. Do you see? GB 5. So mimi nitakuja nitachange kwamba maximum download GB 6, okay? Na click save. Okay? Then click save, utakuta kwamba hapa na sisi tutakuja tukija ku upload tutaambiwa maximum ni GB 5. Sija refresh ndio maana unaona iko hivi. Let's say kwanza tu import hiyo product ya kwanza, kwa sababu tusipofanya hivyo tutajikuta tunaanza upya kwa sababu hatuja save, so kila kitu kitafutika. Kwa hiyo unakuja una check unatafuta nini. Hizi ni series ambazo unaziona kwenye sehemu ya kudownload, inakuwa nishazi update hapa. Kwa hiyo mtu akidownload inakuwa ni one single click inampeleka sehemu ya kudownload na inaanza kudownload. So nitakuja nitatafuta episode 1 iko hapa. Hii hapa Beautiful Stranger episode 1 naweka hapa, then nakuja tena Beautiful Stranger episode 2 naweka hapa, then nakuja Beautiful Strangers episode 3, episode 3 hii hapa naweka hapa. Nikisha click nikaziweka hapa hivi. Ukija huku kuna mambo mengi. Inventory tunaacha, shipping hatuifanyi kwa sababu hii product haiko shipping. Hapa kuna linked product. Linked product ni kama hivi, ngoja nikuonyeshe. Yaani ni zile products ambazo zinakuwa zinaonekana ambazo zinaendana na bidhaa hii. For example, let's take an example of this one, of this Squid Game. Umeona? Ukija hapa kwenye Squid Game, ukiangalia, oh, I'm really sorry I didn't set it for this product. Ngoja tu check product nyingine. Okay, ngoja let me take this one. Binchumo. Okay, umeona kuna product hapa, ukishuka hapa chini kuna hizi related products, umeona? Lakini kuna hii upsell, umeona hizi, hii hapa, hii hapa. Kusema kwamba product, umeona, kwa mfano hii ni ya 1 hadi 10, lakini kuna 1 hadi 20 inapatikana hapa. Unaiseti vipi iwe ya hapa? Ndio unakuja hapa sehemu ya upsell. Upsell inakuwa inaonekana juu, cross sell inakuwa inaonekana pembeni kama unavyoona hapa hivi. Hapa hivi. Kwa unaweza kuseti kwamba mtu ataona 1 hadi 10 fine. Lakini akija kucheki hapo pembeni yake anaona 11 hadi 20. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kuona product ambazo zinaendana. So unaweza kuseti hapa. Meanwhile sasa hivi hatuna product ambayo inaendana na hii, so I'm not going to update here. Lakini pia ukija kwa mfano sehemu nyingine, hizi options nyingi ni za nani? Ni za nani? Ni za simple product ambazo ni physical product. Ukija let's say ukaja kwenye advanced purchase note, unaweza ukaadd nani note kwamba mtu afanyeje, sijui ni nini. Unaweza ukaadd tu kama mishemishe unataka, lakini pia kama utahitaji kuweka trailer, umeona hapo unaweza ukaja kuweka link ambayo itakuwa ni trailer ya hicho kitu unachotaka mtu anunue. Kwa mfano kama ni hiyo movie anaweza ukamwekea trailer akacheki. Lakini kwa sasa hivi situmii trailer kwa sababu sisi tumeruhusu mtu aweze kudownload ndo episode ya kwanza, ya pili, ya tatu ndo aweze kucheki. Sasa nikishamaliza hivi nika click hapa. Usipoweka hapa, kumbuka hautaona hizi options za kuweka hizi files. Na usipoweka hizi files, mteja wako hata ukuwa na uwezo wa kudownload hizi files, okay? Kwa hiyo nikija nikahakikisha kwamba kila kitu kiko poa, let's say na huku iko poa, then na click publish, okay? Nikiclick publish, tutakuja tu review product then tuone je inaweza ikafanya kazi kama hivyo. Fanya kazi. Huwa napenda kufanya kazi na browser mbili. Hapa tulikuwa tunatumia Google Chrome, so ngoja tuhamie kwenye hii hapa ya Edge, Microsoft Edge. Ngoja tu refresh website yetu then tuone ile product ambayo tumeiweka kama imeongezeka. Wow, hii hapa Beautiful Stranger, hii hapa. Hii hapa ni free. Let's say tujaribu kuidownload tuone kama imekaa poa. Okay, then click download, tutasubiri kidogo then itatuleta checkout. Mind you, do you see nothing? Then, kwa sababu ya zero, ya shilingi 0 haituletei sehemu ya kulipia. Kwa hiyo tuta click place order. Tukiclick place order inapaswa ituletee sehemu ya download ambazo ni hizo episode tatu tulizoziweka. Wow, do you see? Hizo ndo episode tatu tulizoziweka. Na ni click episode 1 download, nikiclick hapa hivi, hii inapaswa ianze kudownload. So ni click hivi, unaona hapa juu hapa imeanza kudownload Beautiful Stranger, umeona? Imeanza kudownload ni MB 800, 485. Wow. So ina maana mteja wangu anakuwa ameshacheki. Lakini sasa kwa mfano let's say mteja anataka amechukua hii ya malipo yenye sehemu ya kulipia. Kwa mfano amechukua hii.
Umeona? Akija hapa hii itakuwa ni tofauti na ile ya free. Umeona hii inamletea sehemu ya malipo. Kuna sehemu ya malipo ya RoadPay ambayo mtu anaweza kanitumia hela kwa namba zangu za simu, lakini pia kuna hii ya PesaPal ambayo ni automatic. Mtu labda kama anatumia Mastercard, anatumia Visa, let's say tukiclick place order, okay, itampeleka kwenye menu, itakuja imlete sehemu ya kulipia kwa PesaPal. Okay, ngoja uone. Yeah, PesaPal ita load, then itamletea menu ya kulipa, umeona? Kwa hiyo hapa anaweza akafanya malipo. Lakini akishamaliza tu kufanya hiyo system yoyote, hata akifika hapa akafail, mimi nikija sasa nika login, let's say turudi kwenye Chrome, let's say kwenye Chrome hapa, mimi nikija sehemu ya products, sehemu ya product, let's say hapa dashboard, tukija sehemu ya order, tutakuta kuna order moja ambayo imefanywa. Umeona? Tukija sehemu ya order, umeona order zimefika mbili. Ya kwanza ni ile, sasa hivi tunataka tucheki hii ya kulipia. Umeona hii sekunde 41 zilizopita ndo muda ambao tulienda kule. Na sehemu ya payment inakuwa pending, payment pending. Umeona? Payment pending mpaka mtu alipie ndo nitaona hivi. Lakini pia ukija kucheki, tukicheki pia kwenye hili browser yetu, ina maana huyu mtu kwa kuwa hii ni ya kulipia, ukija kwenye sehemu ya download utakuta menu ya kudownload ya hii series ya pili ya Binchumo haipo. Umeona? Ipo Squid Game tu. Hii Squid Game kwa sababu ni free ndo tuliziweka, lakini sasa hivi Binchumo haipo kwa sababu bado hajalipia. Okay, let's say tujifanye amelipia. Akilipia utaona order na utaconfirm order. Let's say kwa mfano ni confirm order afu uone. Kwa mfano hapa pending niseme huyu ameshalipa bana. Pending complete. Kwa tuseme complete ameshalipa. Nikiclick hivi ameshalipa, nikiupdate tu kule hapo hapo kwenye dashboard ya download yake ndo anaona option ya kudownload hizi series ambazo amelipia, ambao ni ya Danger Zone episode 1 mpaka episode 10. Kwa ukija hapa let's say tuje tena hapa hivi, mtu ukija hapo kacheki, tukirefresh hapa utaona itakuja hapa ya Danger Zone, italeta tena sehemu za kudownload. Tukirefresh hapa unaona zimeongezeka hizi hapa. Hizi hapa Danger Zone imeongezeka. Kwa hiyo hapa ni kwamba tunaassume ameshafanya malipo. Kwa hiyo ina maana mtu akinitumia hela, akituma hela kwenye simu yako au akilipia, ukishaona hela, ukishaona order, ukaiconfirm, ndio unaruhusu order na baadaye anakuja kupata hii sehemu ya download. Na yenyewe vile vile tu click download episode 1, hapo hapo inaanza kufanya download. Umeona? Hapa imeanza kudownload Danger Zone, okay? So I'm going to pause them kwa sababu sizihitaji. Nilikuwa nakuonyesha tu kwamba inaweza ikafanya download. So kwa huduma hii, kwa njia hii inakuruhusu uweze kuuza vitabu online, inakuruhusu uweze kuuza bidhaa yoyote ambayo ni ya kudownload online na kwa bei rahisi na bei elekezi ambayo unauzia wewe. Kwa mfumo huu unakuwa automatic. Mind you, unaweza ukalink na simu yako kama ulivyokuwa unaona na confirm orders kwenye website pale, lakini pia kuna WooCommerce app kwenye Android na iOS ambayo pia ukija ukawa nayo, ina maana utakuwa na uwezo wa kuconfirm order kwa kupitia kwenye simu. Umeona? Inakuwa kama hii kwa mfano, unakuwa unaona order ambazo zipo na watu wamelipia shilingi ngapi, inakuwa inaonyesha. Kwa hiyo unakuwa na uwezo wa kuconfirm order bila kushika kompyuta yako au bila kuingia sehemu ya WordPress na kuconfirm orders. So this is how it works. Ukiona website yote ambayo inauza bidhaa online ambazo ni downloadable, ndo njia inavyofanya kazi. Kwa sasa kwa mfano sisi mtu ukitembelea hii website, ukiclick sehemu ya Korea, itakuletea series ambazo zote ni za Korea. Umeona? Do you see? Series za Korea tu ambazo zipo kwenye website yetu ndo zinaonekana hapa. Lakini mtu akija akaclick let's say Taiwan, nadhani bado tuna update hii series, umeona inakuletea series za Taiwan. Lakini pia mtu akija kwenye Film TZ hapa anakuwa na uwezo wa kuona series zote ambazo zipo kwenye website. Thank you guys. Hii ndio njia rahisi ya kuset. Lakini pia ukitaka kufahamu jinsi ya kutengeneza website hii kufikia hapa hivi, huu muonekano unavyoonekana, then hapo ndo uanze kuimport digital products. Nimesema I have a video on YouTube ambayo inaelezea how to develop a website, jinsi ya kutengeneza website, na video yenyewe ni hii hapa, jinsi ya kudesign website ya kuuza vitu au bidhaa online. So you can visit it and unaweza ukacheki, it's 2 hours long na nimetumia theme hii ambayo nimetumia. So ukitembelea hii utakuta unafahamu mambo mengi. Nimeelezea kwa undani zaidi jinsi ya kwanza una install hosting plan, unanunua domain yako, then baada ya hapo Unakuja kuseti hii online store. Lakini pia hapa nimeweka link ya hii hapa ni link ya Flasome theme ambayo tumetumia kwenye kutengeneza hizi websites. Thank you guys, thank you very much. I appreciate your support. Namba yangu ni 0769 500 302. Unaweza ukanicheki WhatsApp, lakini pia maybe unaweza ukatembelea kwenye RodLine hapa ukaja sehemu ya about, umeona, then utakuta Instagram, utakuta na website zetu, utakuta na mawasiliano yetu, lakini na namba ya simu hii hapa ipo hapa, unaweza kuwasiliana na sisi endapo utafeli au utakutana na changamoto yote. Lakini pia tuna website nyingi sana na tutorial nyingi sana kuhusiana na WordPress, kuhusiana na malipo, kuhusiana na jinsi ya kutengeneza website. Zipo tutorial kama unaweza kuziona, so unaweza uka drop down ukacheki moja ukapitia then ukaelewa na ukajua jinsi ya kufanya. Kwenye kutengeneza website kama hiyo, unaweza ukaangalia hii hapa tutorial, unaweza ukaidownload ukaangalia hii, au unaweza ukatumia hii hapa ya dropshipping. Zote zinakufikisha sehemu ya kupata display ya website kama hii, then baada ya hapo ndo utaanza kudevelop website. Thank you very much guys, see you in the next tutorial.